Asante sana kwa kuendelea kusalia na kubakia hapa Habari Kwanza, na shukran zaidi kama umesubscribe katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Habari Kwanza. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans wao wanajiandaa na mchezo wao wa kwanza dhidi ya klabu ya Polisi huko jijini Arusha. Siku ya leo kikosi cha Yanga, wachezaji wote 11 pamoja na wachezaji wa ziada yani wa akiba wameshafika huko jijini Arusha. Lakini ripoti ambazo huenda zikawa zinahusishwa na baadhi ya mambo ya kishirikina ni ya kuwa baadhi ya wachezaji wapya ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans akijumlishwa na kipa wao Djigui Diarra, wote wako katika majeruhi, na watu mbalimbali wanasema ya kuwa huenda ni katika harakati za kugombania namba. Akihojiwa na gazeti la Mwanaspoti, kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Mohamed Nasreddine Nabi ameongea maneno yafuatayo na kwenda kumnukuu: tuna majeruhi wachache ambao tutahitaji kuangalia maendeleo yao katika mazoezi yetu hapa Arusha. Lomallisa alikuwa na maumivu kidogo. Tukumbuke namba anayoicheza Lomallisa ndiyo namba anayoicheza Kibwana Shomari katika upande wa beki ya kushoto. Lakini pia Nabi akaendelea kwa kusema Diarra Djigui au Djigui Diarra aligongana na Pape Ousmane Sakho katika game ya Simba dhidi ya Yanga Kariakoo Derby kwenye mechi hii iliyopita. Tunahitaji kujiridhisha kama watakuwa tayari kwa mechi hii dhidi ya Polisi. Tukumbuke ukiachana upande wa Dar es Salaam Young Africans, upande wa Simba wanakabiliwa na majeruhi ya kipa wao hodari kabisa Aishi Manula ambaye atakuwa nje kwa takriban wiki 5 kama sio 6 kuanzia hivi sasa. Watu mbalimbali wamehusisha injury updates hizo nilizokuambia hapo pamoja na imani mbalimbali za kishirikina. Yapi ni maoni yako mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza? Endelea kusalia hapa kwa habari mbalimbali.